Inakuwaje? Inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Shehe Majini. Moja ya video ambayo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Diamond Platnumz. Video ya kwanza inaonekana akisoma maandiko matakatifu kutoka katika Biblia takatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28 mstari wa 6, huku video nyingine ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa anaombewa na pasta usiku wa jana kwenye mtoko wa Pasaka pale Mlimani City. Sasa Shehe amekuja na kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Diamond. Ni kama vile Waislamu wanamkataa Diamond kwa kitendo ambacho amekifanya usiku wa kuamkia leo. Video ambayo ni ya Shehe amekuja na kufunguka mambo mengi na kusema kwamba kama UISLAMU Umemshinda awaachie wenye dini yao. Dini ni ya Mungu. Kuna mambo ambayo ameyafanya hayapaswi kufanywa na Muislamu yoyote. Hebu tutazame moja ya video hiyo afu tutakusogezea video ambazo Diamond zimewafanya wazungumze maneno kama haya hapa.
Kulazimishana dini. Ukiona dini ya Kiislamu kwako wewe ni ngumu, la ikraha fi dini, hakuna mambo ya kulazimishana katika dini. Unatoka tu katika dini, nenda katika dini nyingine ambayo unaona kwako itakufaa, alafu waachie Waislamu wabaki na
Katika maandiko ya Biblia nikaona andiko katika kitabu cha Mathayo 28:6 inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Narudia tena, inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi huu tukaamua kuja na tamasha kubwa ambalo litawafanya Kristo wote wafurahie zaidi siku tukufu kwa Mwokozi Yesu Kristo.
Baada ya Pasaka, kila nchi, kila bara likasherehekea kazi anayoifanya. Nyuma yake kuna ajira na familia nyingi zinaishi kwa sababu baba ametambua mchango, hakuangalia dini wala kabila.
Nafikiri umetazama video zote hizo, matukio mbalimbali ikimwonyesha Shehe akizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, video nyingine Diamond Platnumz akiwa anaombewa, video nyingine Diamond Platnumz akisoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Mathayo Mtakatifu 28 mstari wa 6. Lakini wadau wamekuja na kuzungumza, wamefunguka mambo yao, wamesema kile kilichomo ndani ya moyo wao. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawa watu bwana ni wanafiki FC. Kwa nini siku zote wasikataze? Wakiona mtu kafanya ndio wanamwijia juu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo rangi kwenye ndevu sio dhambi. Mimi ni Muislamu hii, ila dini yangu hii ina chembechembe ya ubaguzi. Sometime tuache kuhukumu na kujiona sisi ndo sisi. Do. Ehe, lakini huyu hapa yeye akaja akamjibu akasema kwamba pointi kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa wazee wa mindevu wanafeli sana. Msabato anaenda kusikiliza maombi na mafundisho kwa Mwakasege Mwamposa. Mkatolike vile vile na yeye anaenda, alafu akienda mtu mashuhuri inakuwa ni nongwa. Wao wanamuomba Mungu gani kwenye huu uso wa dunia? Lakini huyu hapa akaja akaanza kwa emoji za kulia akasema kwamba hawa watu kama hawa ni wanazini sana, wanazini kinomanoma, wanafanya mambo ya ovyo. Ogopo sana mwanaume mwenye ndevu za bleach. Do. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila ulimi utamtii Bwana Yesu Kristo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hapo kosa lake ni nini jamani? Kwani wote si tunamuomba Mungu, ila Waislamu wao wanamuomba nani? Lakini huyu hapa akaja akasema mimi sijaona shida yoyote kwa Diamond Platnumz. Kwanza concept yenyewe ilikuwa inahusu Wasafi na yeye ni mkurugenzi wa Wasafi, ilipaswa awepo. Lakini huyu hapa akasema Mungu ni yule yule Mungu ni yule yule jana, leo hata milele. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi wabongo malalamiko mnayatoaga wapi? Wazee wengine ni nongwa tu. Diamond amefanya nini hapo cha ajabu jamani? Kwani kuna kitu cha ajabu alichofanya hapo jamani? Hebu nijuzeni. Lakini huyu akasema kwamba naogopa sana jamani. Naogopa sana jamani kuchanganya madawa. Kama Mkristo abaki kuwa Mkristo, Muislamu abaki kuwa Muislamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Waislamu wana roho mbaya sana jamani. Hivi nyie kwenda tu pale imekuwa ni shida kwa Mkristo, wala usingesikia hayo mambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wasanii ni kama maraisi, anaenda sehemu yoyote ile, awe iwe kanisani iwe msikitini, anaenda. Hebu andika komenti yako, wewe unachukuliaje issue hii ya Diamond Platnumz na Waislamu walivyovalia njuga?